Ndugu wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa, nchi yetu ya Tanzania ipo kwenye mchakato wa uchaguzi mkuu, na uchaguzi huo unatarajiwa kufanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka wa 2020. Kuna siku mbili tu uchaguzi huo ufanyike. Nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo inafuata mfumo wa vyama vingi. Maana yake kwamba chama kinachoshinda uchaguzi ndicho kwa kweli kinapewa fursa ya kuunda serikali. Kazi ya serikali iliyopo mbele yetu sasa hivi, ikiwamo na serikali ya mkoa wetu wa Pwani, kwanza ni kuhakikisha kwamba tarehe 28 mwezi wa 10, siku mbili kuanzia leo, kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura anapewa haki hiyo. Hiyo ndio moja ya majukumu makubwa kabisa ya serikali ya mkoa wetu wa Pwani. Hatutarajii kuwe na intimidation, kuwa na vitisho, kuwa na hatua nyingine zote zile ambazo zinaashiria watu kushindwa kwenda kupiga kura. Lakini baada ya kupiga kura, sisi kama serikali ya mkoa tunatarajia kwamba kura zihesabiwe kwa uhuru. Lakini pia tunatarajia kwamba sheria zote za tume ya uchaguzi wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura zinafuatwa. Lakini pia kama serikali ya mkoa tunatarajia kabisa kwamba mshindi wa kiti cha ubunge, cha udiwani anatangazwa bila shinikizo la aina yoyote ndani ya mkoa wetu wa Pwani. Na baada ya hapo, sisi kama serikali ya mkoa tunatarajia kwamba mkoa wetu ubaki salama hata baada ya uchaguzi huo. Nishukuru sana wananchi, lakini pia nishukuru sana vyombo vyetu vya dola kwa namna ambavyo miezi hii miwili vimesimamia mchakato mzima, lakini pia vimesimamia amani na utulivu wa mkoa wetu wa Pwani. Sana sisi katika mkoa wetu wa Pwani kupitia hii mikoa yetu miwili ya kipolisi, mkoa wa kipolisi wa Rufiji chini ya Senior Assistant Commissioner wa Polisi Lianga, na mkoa wa Pwani chini ya ACP Wankyo, nimekuwa nikipewa taarifa za namna ambavyo kampeni zinafanyika kwa amani na utulivu katika mkoa wetu wa Pwani. Kampeni za wagombea urais, kampeni za wagombea ubunge kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa wetu, lakini pia kampeni za madiwani katika mkoa wetu. Ninyi ni mashahidi, wiki iliyopita tulikuwa na mgombea wa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu, zilifanyika katika wilaya ya Kido Amini ya Bagamoyo. Lakini pia tumekuwa tukipata ratiba mbalimbali za wagombea urais kupitia vyama vingine. Lakini tumeshuhudia jinsi ambavyo wagombea wa vyama vyote, ACT Wazalendo, Chadema, Lipumba, Hasheem Rungwe, wengine wote wamepita katika mkoa wetu wa Pwani, wamefanya kampeni zao na kuondoka. Kujenga amani ya nchi ni kazi kubwa sana. Ni kazi ambayo inachukua miaka mingi, lakini mtakubaliana na mimi kabisa kwamba unaweza ukafanya kazi hiyo hasa ya kuvunja amani ile kwa siku chache kabisa. Amani unaweza ukaijenga kwa miaka mingi, lakini unaweza ukaivunja kwa muda mfupi kabisa. Ni kama kujenga nyumba kwamba unaweza ukaijenga kwa miaka miwili, miaka mitatu, lakini unaweza ukaibomoa ndani ya dakika 30. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi hasa kupitia kamati ya amani ili kuhakikisha kwamba amani ya mkoa wetu, amani ya nchi yetu inalindwa kwa gharama zote. Kamati ya amani nitaiomba tuombee kwamba kura zihesabiwe kwa uhuru bila shinikizo lolote, lakini pia Mshindi atangazwe na wagombea wakubaliane na matokeo. Lakini pia mkoa wetu na nchi yetu ibaki salama na umoja na mshikamano wetu hata baada ya uchaguzi mkuu. Mambo yote haya, ndugu wajumbe wa kamati ya amani ya mkoa wetu, hayawezi kutokea bila kuomba huruma ya Mungu. Hayawezi yakatokea bila kuomba huruma ya Mungu kupitia kwenye viongozi wa dini na hususan kupitia kamati hii ya amani ya mkoa wetu wa Pwani. Na tutapokuwa tunamuomba Mwenyezi Mungu katika mkoa wetu wa Pwani, tunapoingia kwenye uchaguzi mkuu tarehe 28 mwezi wa 10, basi kupitia nyinyi viongozi wa dini, kupitia kamati hii ya amani ya mkoa, tuombe huruma ya Mwenyezi Mungu, tupige kura kwa amani na utulivu tarehe 28 mwezi wa 10, wahesabu kura, watangaze matokeo na mshindi apatikane, na tubaki wamoja hata baada ya kutangaza matokeo yale.